Mungu wangu kukusikiza na kile ambacho unataka tujue na mpango yako kwa maisha yetu. Uinuliwe utukuke. Acha neno lako Mungu iende Mungu wangu ikasaidia wana wako. Mungu wangu, kwa wale ambao watakuwa na moyo wenye chini wainue, walio wagonjwa waponye. Neno lako inakata kuwili kama panga, Mfalme. Acha ikate katika maisha yao watoto wako. Katika jina la Yesu nimeomba nikiamini, amen. Leo usiku ya leo niliweza kupata kushirikiana na nyinyi na kuandalia neno kuhusu wokovu. Mtaniruhusu nitachanganya lugha Kiingereza na Kiswahili. Leo, today I have a message for each one of you. My message today is about salvation. My message today is about salvation. What is salvation? Salvation is God's gift of rescue from the penalty and power of sin, leading to eternal life and redemption through Jesus Christ, death and rescue. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunapo ulimwenguni, Yesu alitumwa ili aje atuokoe. Tunamshukuru jioni ya leo kwa kuwa alijitoa Yesu, Mungu akamtoa mwana wake wa pekee afe msalabani ili tupate kuokoka. Sasa tunapokuwa hapa ulimwenguni tunafaa kujiandaa kwamba siku moja kuzaliwa ni bahati, lakini siku moja Mungu atatuchukua. Na wakati atatuchukua kweli atatupata tumeokoka, ama atapata tu tunaimba, ama atapata tunafanya nini? Sasa tunaweza kujiuliza, kweli tunahitaji wokovu? Do we really need salvation? Yes. Why do we need salvation? For all have sinned and have fallen short of the glory. Hii tunapata katika kitabu cha Romans chapter 3 verse 23. All have sinned and have fallen short of glory. That is the reason why we need salvation. We can also find it in the book of Psalms chapter 5 verse 5. Secondly, why do we really need salvation? We need salvation for the wages of sin is death. The wages of sin is death. When we look at the book of Romans chapter 6 verse 23 and also Hebrews 2:2. Why do we also need salvation? Because the agony of hell that awaits for every man for salvation. Siku moja wakati tutakapoaga hapa duniani, kuna moto pale na tuongoja. Kama hautakuwa umejitayarisha ukajitoa katika maisha ya dhambi, na kuambia moto inakungoja. La tatu, how can we be saved? Tunaweza okolewa aje? First of all, accept that you are a sinner and cannot save yourself. So you need Jesus as your savior. Secondly, believe that the Lord Jesus Christ is your savior, and also repent your sins. This one you can find in the book of Romans, Romans 10, verse 9, and also verse 10. Why do you need why do we really, how can someone be saved? You can be saved as you confess with your mouth that Jesus is your Lord and invite him into your life. Praise dear Lord, praise God brethren. Tunahitaji wokovu. Na maana ya wokovu katika maisha yetu ni nini? Tunapoishi hapa tuko na nafsi, nafsi ya ndani, na tuko na mwili. Siku moja hii mwili itabaki, na nafsi yako kweli umeipa Mungu. Yesu anasema ya kwamba katika kitabu cha Mathayo kwamba si wale wote wanamuita Bwana Bwana wataingia kwenye ufalme, bali wale ambao wanafanya kulingana na mapenzi yake. Je, umeipea nafsi yako Mungu? Je, siku yenye Mungu atakuja atakupata kwamba uko tayari unamtumikia? Ama Yesu atakapokuja atapata wewe unamwimbia tu, Wewe ukatika ulimwengu, wewe ulimkana na alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. La nne, what are the benefits of salvation? Ni nini umuhimu wa wokovu? According to Colossians chapter 1 verse 14, you are saved. When you are saved, your sins are forgiven. Wakati tunaokolewa, dhambi zetu zinasamehewa. Ndiposa tunahitaji wokovu. And when what are another benefit of salvation? When a person is saved, is fully justified by faith. Hii tunapata katika kitabu cha Warumi, Romans 5 chapter 5 verse 1 and Romans 3 verse 23. What is another benefit of salvation? Another benefit of salvation, when a person is saved, is been called as a citizenship. When you are saved, you are given a citizenship wa ulimwengu, wa mbinguni. Praise dear Lord. What is another benefit of salvation? Another benefit of salvation, according to John chapter 1 verse 12, when you are saved, you become a child of God. Praise dear Lord. Ukiokolewa unaitwa mwana wa Mungu. Ukiolewa utabaki kuitwa mwana wa Mungu. Another benefit of salvation, when you are saved, according to Philippians chapter 3 verse 20, a person has, according to Philippians chapter 4 verse 3, it says, for his or her own name is written in the book of life. Jina lako litaandikwa katika kitabu cha uzima wakati utakapookolewa. Wandugu wa dada ambao tuko hapa jioni ya leo, ninawaita kwamba muweze kuokoka, kwa sababu unapookoka jina lako litaandikwa katika kitabu cha uzima, katika kitabu cha Wafilipi 4:5. Another benefit of salvation, when you are saved, you have a fellowship with one true God. Huyu Mungu mmoja, ukiokoka utakuwa na uhusiano pamoja naye. According to 1 Corinthians 6 verse 19, you become the temple of God. Wakati utaokoka, utakuwa the temple of God. Praise dear Lord. According to 2 Corinthians chapter 5 verse 20, you become an ambassador of Christ. Wakati utakapookolewa, you become ambassador of Christ. Unasimama kwa ajili ya Mwenyezi Mungu wakati utakapookolewa. Kwa hivyo jioni ya leo ninawaita ndugu na dada zetu kwamba wakati tuko hapa ulimwengu, nafsi zetu zitachukuliwa. Na wakati nafsi zetu zitachukuliwa, tutaenda wapi? Kweli Yesu atatujua? Kweli Yesu atasema alikuwa anatujua? Tutamwambia Mungu tulikuwa tunaenda kanisani kila Jumapili tukikuabudu. Atakwambia yule ambaye ananiita Bwana Bwana ndio ninamjua. Si yule ambaye ananiita Bwana Bwana ataingia ufalme, bali yule anatenda kulingana na mapenzi yangu. Na yule anamkubali Yesu, kwa sababu Yesu ndiye njia. Yeye ndiye njia ya uzima. Katika kitabu cha Yohana 14:6, Jesus is the truth and is life. Kwa hivyo kama utamkubali Mungu katika maisha yako, ndiposa utaruhusiwa kuingia kwenye ufalme wa mbinguni. Ndugu yangu na dada yangu, ninakuambia jioni ya leo, wokovu, salvation is not having Bible knowledge. Kujua maandiko yote, cramming the Bible verses, sio wokovu. Wokovu ni kumjua Mungu. Wokovu ni kuconfess kwamba unatubu, kwamba jioni, kwamba Mungu unakiri Mungu kwa maisha yako na unatubu yale makosa yote umetenda.
Jioni ya leo, ndugu na dada, ninataka kuwakumbusha kuwa wokovu sio kwenda kanisa kila Jumapili, kila Jumapili unapatikana mapema na unafanya mazuri ndio uokovu. Ability to pray and fast does not save anybody. Ukuwa unaweza omba, unaweza, you can fast, you can pray, doesn't mean that you are saved. Mungu Yesu atakapokuja akuje apate wewe haukukiri, wewe haujaamini, lakini wewe unajua kusoma Biblia vema, lakini haujakiri kwamba Yesu ni wokovu wa maisha yangu, ndugu yangu na dada yangu, ati siku ya hukumu utabaki. Ninawakumbusha jioni ya leo, tunapitia mambo mengi kama wanadamu, tunapitia changamoto, tuko na mambo mengi kwa maisha yetu, lakini ninawakumbusha tunapofanya hayo yote katika ulimwengu, tukumbuke kuokoka, tukumbuke kukiri kwamba Yesu ni mwana wa Mungu kwa mdomo yetu, tukumbuke kumwamini, ndiposa tutaingia ufalme wa mbinguni. Ninawaambia kwamba by time to be a good person, kupeana is not salvation. Ukuwe unapeana, ukuwe wewe unaenda children's home unawapea, ukuwe kuna neighbor analala njaa unampea chakula, haimaanishi imekupea tikiti ya kuingia mbinguni. Tikiti ya kuingia mbinguni ni kupata wokovu. Ndiposa Yesu akikuja atauliza, ulikiri kwamba wewe ni mwenye dhambi? Ulitubu kwamba wewe ni mwenye dhambi? Useme, Baba, sijaokoka, lakini ninaenda kanisani, ninajua neno lako Bwana, lakini ninasaidia. Ati hiyo sio tiketi ya kwenda mbinguni. Tiketi ya kwenda mbinguni ni kukiri kwamba Yesu, mimi ni mwenye dhambi, mimi ninakiri kwa kinywa changu kwamba nimekosa na ninaomba uniokoe. Jioni ya leo ningependa kuwakumbusha dada na ndugu kwamba ukimpata Yesu, ikuwe unafanya mema, unafanya mambo mazuri kulingana na mapenzi yake. Hata unapofanya mema kulingana na mapenzi yake na haujaokoka, hati wakati atakaporudi atakutema nje, atakwambia ondoka, haukufanya kulingana na mapenzi yangu. Salvation, wokovu haionyeshi kwamba unamiliki kanisa. Kanisa langu ni ECCA. Sasa kwa sababu mimi ninaomba katika ECCA, nitaingia mbinguni. Mbinguni tunaingia kama Mungu ametuokoa na tumekubali Yesu kama wokovu wa maisha yetu. Tunaangalia katika kitabu, tukiona katika kitabu cha Ephesians 2:2, Apostle Paul akakujia Lydia ambaye alikuwa mama mzuri, anahubiri, lakini hakujua neno la Mungu. Mpaka wakati alikuwa anaomba, alikuwa kiongozi wa maombi, lakini hakujua kwamba asipopata wokovu hataingia kwenye mbingu. Wokovu sio kupata confirmation unapokuwa baptized, When you are baptized na upate confirmation, haimaanishi sasa wewe uko na tiketi ya kwenda mbinguni. Unaenda mbinguni wakati unapokiri kwa mdomo wako, kweli Mungu ameniokoa kwa maisha yangu. Kwa hivyo ukiwa hapo ukajua kweli mimi I'm saved, I'm baptized, I'm confirmed, when Jesus come I'll go to heaven. I'm here to remind you that salvation is not through confirmation only. It is good to be confirmed, yes. It is good to go to church, yes. It is good to preach to brethren, yes. But when you are not saved, Jesus Christ will deny you that day. Hiyo siku Mungu atakukana, atasema kwamba hakujui tena. Kwa hivyo ndugu na dada, popote ulipo, unapofanya mazuri, kumbuka kuwa unafaa kuokoka. Hii tu ndio tiketi ya kwenda mbinguni. Leo tumepata nafasi hii kupata neno. Tunapata neno, tunatiwa nguvu. Tunapata neno, tunahubiriwa Kupata amani. Lakini ningependa kuwakumbusha siku moja tutatoka hapa ulimwenguni, na tukitoka hapa ulimwenguni, kweli tumeokoka ama hatujaokoka? Ninawakumbusha jioni ya leo, siku moja useme kuna mwenye alinienenea akaniambia nipate wokovu, akaniambia nikiri Mungu wangu, nikiri kwenye kinywa changu jioni ya leo ili niweze kupata wokovu. Ndiposa siku moja Yesu atakaporudi atapata kweli niliokoka. Ninawakumbusha jioni ya leo, usiku ya leo kwamba unapoenda kanisani kila Jumapili, hiyo si tiketi. Na kweli ni vizuri kwenda kanisani kwa sababu hiyo italinda wokovu wako, na uangalie unatembea na kikundi gani unapokuwa unaokoka. Ningependa kuambia neno mbili leo jioni ya leo, upate wokovu. Hata uwe na mali mingi ulimwenguni, hata kama unapitia shida ulimwenguni, la muhimu ambayo utakuja kuuliza ni kweli umeokoka, ukamchukua Yesu kama mwokozi wa maisha yako. Shida yako haitaangaliwa hiyo siku, mali yako itaangaliwa hiyo siku. Yesu atakuja kuangalia kweli ulimkana au ulimkubali. Ndiposa jioni ya leo ninawaambia kwamba tunapotenda mema kweli tulinde wokovu wetu pia. Tukipata wokovu ni vema tukuwe na wokovu na tuilinde. Tunailinda tukifanya aje? Tunailinda tukiangalia tuko na marafiki wa gani. Tusiseme sasa mimi kweli juu nimeokoka, sasa hata nitaenda tu nijivinjari, Yesu anajua nimeokoka, hata ni vizuri tu nitakuwa ninaenda ninaiba, Yesu anajua nimeokoka. Hiyo haimaanishi kama umempata Yesu kama wokovu wa maisha yako utatawalwa na dhambi. Na wewe unafaa kujua Yesu. Ukiwa Yesu, wewe mwili wako, your body is the temple of God. Auende ukizunguka ukifanya usherati ati ulishapata uokovu. Ati ulishapata uokovu, sasa wewe ni mtu mzuri hata hauwezi urekebishwa. Ukipata Yesu, unapoomba Yesu anakuongoza. Yesu anakuongoza unapotembea. Yesu anakuongoza unapohubiri. Ukipata Yesu umepata uzima wa milele. Ningependa kuwakumbusha tena usiku wa leo kwamba unapoenda kanisani kila siku haimaanishi unapo perform duties zote umeshapata uokovu. Na unapopeana thanksgiving kanisani haimaanishi umeshapata wokovu. Ingawavyo ni vema kupeana thanksgiving, ingawavyo ni vema kusaidiana, lakini haimaanishi umepata wokovu kwa kupatiana thanksgiving. Kwa hivyo jioni ya leo, ndugu na dada, ninakukumbusha uangalie nafsi yako. Ongelesha nafsi yako. Wakati tunapokusanyika hivi, nafsi yako wakati utakapoacha mwili inatudanganya. Mwili inasema hakuna haja tu fast, tutasikia njaa. Mwili inatudanganya, inatuambia twende tukajirembeshe, twende tukajivinjari kidogo, tukakunywe tu kidogo tu relax. Lakini siku Yesu atakuja, mwili itabaki kwenye udongo, nafsi yako itachukuliwa. Je, nafsi yako itaenda wapi? Je, umeokoka ndugu yangu? Je, umemwamini Yesu kwa maisha yako? Je, umemwita, umemkiri kwenye ulimi, kwenye kinywa chako kwamba anaweza kukuokoa? Kwa hivyo jioni ya leo, dada na ndugu, popote ulipo, mchukue Mungu akuwe wokovu wa maisha yako. Na huyu Mungu akuongoze kwa kila jambo. Na huyu Mungu akuongoze kwa jambo lolote unachotenda. Na huyu Mungu unapokuwa kazini, huyu Mungu akuongoze popote uendapo. Jambo lingine tena ni kwamba being born again is upon accepting Christ as your Lord and Savior and to grant you salvation. Ni jukumu lako wewe ukubali, hatutakulazimisha, mhubiri hatakulazimisha akwambie Mungu wangu, Mungu wetu ni Mungu wa rehema, wa huruma, anatupea, he has given us choice, anatuambia tuchague. Sasa wewe ulipo hapo uchague kama kweli utamfuata Yesu, utaokoka, ama kweli tutaenda kanisani tu, ama kweli tutahubiri tu. Ni chaguo lako jioni ya leo kama wewe utaokoka.
Ni chaguo lako jioni ya leo, kama ni wewe utapata Yesu kama wokovu wa maisha yako, ndugu na dada. Na tena ninasema kuhusu wokovu kwamba kuna wale ambao wamebarikiwa na kuona, unaona, kuna ambao wana dream, kuna ambao wana interpret. Hiyo sio tiketi ya kwenda mbinguni. Kama kweli wewe unaona yale yote yanatendeka na bado hujapeana maisha yako kwa Mungu, siku ambayo Yesu atakuja atakukana, atakwambia wewe mimi sikujui, haukunialika katika maisha yako, haukukiri kwamba Mungu ni wokovu wa maisha yangu. Kwa hivyo leo, ndugu na dada, jioni ya leo mimi ningependa kuambia kwamba Yesu anatuita, akakufa msalabani, kukawa na dhambi ulimwenguni, kukawa na kikao kule juu mbinguni. Wakauliza ni nani atatuma ulimwenguni kukuja kutuokoa. Hakukupatikana, malaika hakuwa tayari, hakuna mtu yeyote alikuwa tayari. Lakini Yesu akaona ulimwengu kuna dhambi, akatupenda, akasema acha atume mwana wake wa kipekee aje akatuokoa. Wewe ukiwa kule mahali unaketi, uangalie kitu yako ya dhamana, ama uko na mtoto umempeleka shuleni, ukauza shamba ili huyu mtoto aweze akasoma, alafu mwishowe mtoto anakudisappoint, anatoroka shule. Sasa huyu Yesu amejitoa, akakufa msalabani, akapigwa vijeledi ili sisi tuweze tukaokoka. Jiulize, je, mahala uko hapo kweli umeokoka? Na kama haujaokoka na umepata hili neno, kweli utayari kuokoka? Ama Yesu atakuja apate kwamba wewe utasema sikupata mwenye kuniambia neno hili. Jioni ya leo nimekuja kuambia kuna mtu aligharamika, damu ya Yesu ilimwagika, ni kwa ajili ya maisha yetu. Jiangalie katika moyo wako popote ulipo na uchukue huyu Yesu kama wokovu wa maisha yako. Ndugu na dada, jichunguze, ujichunguze katika uhusiano wako na Mungu. Ni vizuri kweli utakuwa unahubiri, ni vizuri kweli tunasikiza neno jioni ya leo. Tumekata usingizi yetu jioni ya leo. Ni vema kweli na haki inampendeza Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kama kuna mmoja wetu hapa hajapata Mungu, ajue siku ya mwisho Mungu atakapokuja atakwambia mimi, Yesu atakaporudi, na hatujui ni siku gani atakaporudi. Hata Yesu mwanake wa pekee hajui ni siku gani. Siku moja tutachukuliwa na hatujui ni lini. Ndugu na dada, ninawaita katika ufalme wa mbingu. Mtu ukiri na uamini kwamba Yesu ni wokovu wa maisha yako. Sasa hivi jioni, asubuhi na mapema tunaenda katika kazi zetu. Kuna wale ambao wanaenda katika biashara, wengine hawarudi, wengine wanaenda safari, hawarudi. Jiite mkutano, ujiulize ni wakati gani utaitwa. Haujui ni wakati gani Mungu anaweza kakuita. Na je, ukiitwa na wewe uko tayari ama hauna tiketi? Tiketi ya kuingia mbinguni ni wokovu. Ninawakumbusha usiku wa leo kwamba tikiti ya kuingia mbinguni ni wokovu. Kwa hivyo chukua Yesu kama wokovu wa maisha yako. Jioni ya leo ujumbe nimewaletea ni kuokoka. Hata kama unaenda kanisani, okoka. Hata kama unasoma Biblia, okoka. Hata kama unatoa matoleo, okoka. Hata kama uko na watoto yatima unawasaidia, okoka. Mwamini Yesu, umchukue kama wokovu wa maisha yako. Na wakati umeokoka, ilinde wokovu wako. Wokovu wako isikupatie sasa useme mimi na Yesu sisi tuko pamoja, mimi na Yesu tuko marafiki, na unafanya kinyume ambacho Mungu anahitaji katika maisha yako. Ndugu na dada, jioni ya leo jiite mkutano. Jioni ya leo uambie Mungu, ujiambie wewe na Mungu wako, uhusiano wako na Mungu wako uko wapi? Sijaleta uoga katika maisha yenu kwamba siku moja tutaenda.
Na tukienda tutaenda wapi? Ni lazima siku moja tutaenda, lakini utakapoenda wewe utasimama wapi? Wewe utaenda upande gani? Kwa hivyo ilinde wokovu wako mama, ilinde wokovu wako baba. Matendo yako impendeze Mwenyezi Mungu. Matendo yako kama wewe ni baba, linda familia yako, fanya majukumu yako. Kama wewe ni mama, linda familia yako na ufanye majukumu yako na umtumikie huyu Yesu, kwa sababu siku ya mwisho itakapofika, kama haukumuita Yesu katika maisha yako, jehanamu inakuongoja. Jehanamu ni real, inakuongoja. Kwa hivyo ujumbe ya leo ni kwamba upate wokovu. Ujumbe ya leo ni kwamba Yesu akakuokoe. Ujumbe ya leo ni kwamba ulinde wokovu wako popote ulipo. Sina mengi ya kuwapatia, ni ila tu Mungu aweze akawabariki jioni ya leo. Kwa ajili ya haya machache, ningependa tuweze kuomba na tushukuru Mungu. Baba uliye juu mbinguni, ni asante kwa haya machache uliniekea kwa ajili ya hao wapendwa, ili waweze kujua wokovu. Tunayapitia mengi katika ulimwengu, lakini ulisema katika ulimwengu tutayapitia na umeyashinda ya dunia. Mungu wangu na Baba yangu, naomba ukawaokoe. Kama kuna mmoja hajajua maana ya kuingia katika ufalme wako mfalme, jioni ya leo naomba uweze ukamuokoe. Ni asante Mungu wangu, wache ujumbe hii Mungu wangu na Baba yangu ikaingia mmoja wetu popote alipo, atafute uso wako, ndiposa siku moja Bwana utakaporudi asiachwe nje, asiseme hakupata ujumbe huu. Laiti ningalijua ningelipata uokovu. Mungu wangu, jioni ya leo waokoe watoto wako. Na ni kwa ajili ya mtu kupenda, halazimishwi, manake umetupatia uhuru wa kuabudu. Asante Mungu wangu, utukuke. Nimeleta mama ya Jacqueline mkononi mwako, ambaye kwa sasa hivi ni mgonjwa. Kwa mijeledi yako, kwa mapigo yako tulipata uponyaji. Mungu wangu na Baba yangu, anapokuwa hospitalini pale, Yesu, ninaomba ukanyoshe mkono wako wa uponyaji, Mungu wangu na Baba yangu, ili ashuhudie ukuu wako. Umetutengea muda huu tukutafute, Mungu wangu. Mahali wawili watatu wamekusanyika huu miongoni mwao. Mungu, asante uko miongoni mwetu na umetuma uponyaji wa haraka katika maisha ya mama Jacqueline. Unamjua kwa majina, mfalme wa amani. Muondoe katika kitanda cha wagonjwa. Mungu wangu na Baba yangu, uweze ukamponya popote alipo Yesu. Atarudi kushuhudia ukuu wako. Hakuna aliye kama wewe, tegemeo letu ni wewe. Ulimponya Bartimayo. Wewe ni yule Mungu wa jana, leo na hata milele. Kama vile ulivyomponya Bartimayo na yule mwanamke ambaye aliugua katika miaka 12. Aliguza vazi lako Mungu wangu, akachukua hatua ya imani. Imani yangu nimeileta kwa unyenyekevu jioni ya leo. Uende ukamponye mama Jacqueline akiwa hospitalini, mfalme wa amani, kwa kuwa hakuna aliye kama wewe. Unasema tukikuomba na tukiamini wewe unajibu maombi yetu. Ninakuita jioni ya leo kwa ajili ya maisha ya mama Jacqueline, mfalme wa amani. Enenda ukamponye Mungu wangu, ili tukaushuhudie ukuu wako. Kwa ushuhuda tunapata vishindo. Asante manake umemponya kwa imani. Mungu wangu, unasema tukiri yale tunahitaji. Hautajua mama Jacqueline ni mgonjwa kama hatujakwambia, na tunachukua imani yetu uweze ukamponya. Baba yangu uliye juu mbinguni, nimeleta mama Sara mkononi mwako. Unamjua kwa majina mfalme. Sara ni mtumishi wako. Nimeleta mama yake mkononi mwako ambaye anaugua mfalme. Anaenda katika operation. My father, I send you there. Doctors, you are the healer, but the doctors they cure. Nimekutuma Mungu, wanapomtibu mamake Sara, nimekutuma pale ukamsaidia aweze akapata uponyaji. Tutakurudishia shukran Mungu wangu wakati watakapo katika upasuaji vema. Utukufu na sifa zitakurudia. Ni asante jioni ya leo.
manake hakuna aliye kama wewe. Na kama kuna mmoja wetu hapa ambaye amekusanyika jioni ya leo kuja kusikia neno lako, anaugua mfalme, ninatuma neno la uponyaji, enenda ukamponye. Kama kuna familia yake mmoja anapitia katika maumivu, ninakutuma kwa damu ya mwana wako wa pekee ambaye aligharamika msalabani, enenda ukamponye, mfalme wa amani. Mungu wangu, kuna wale ambao roho yao Mungu wangu inahangaika jioni ya leo, hawana amani, wanapitia changamoto. Mungu wangu na Baba yangu, nimekuomba jioni ya leo, kwa sababu wewe ni mfalme wa amani, enda ukawapea amani. Kuna wale ambao wanapitia changamoto ya fedha. Mungu wangu na Baba yangu, ninakuita manake fedha na dhahabu ni zako. Jioni ya leo enenda ukawapatia fedha, mfalme. Umetukusanya hapa jioni ya leo, tukatiane moyo. Mungu wangu na Baba yangu, katika kitabu cha Yohana, hapo mwanzo kulikuwa na neno, neno lilikuwa ni wewe, na neno lilikuwa na wewe mfalme. Ili neno ninatuma wakuwe na wewe mfalme usiku wa leo. Mungu wa rehema, unayeishi na kutawala, guza kila mmoja wetu popote alipo, kutana na haja ya moyo wake jioni ya leo. Leo ambayo ni tarehe 1 mwezi wa 10, tunapoanza mwezi, nimewaweka wao wanako mkononi mwako na kuomba uwape haja ya mioyo yao popote walipo mfalme. Utukuke mfalme wa amani kwa yote Mungu wangu jioni ya leo, kwa kuwa hakuna aliye kama wewe. Ninatuma baraka zako, ninatuma amani yako ikawafuate, ninatuma neema zako na fadhili zako zikawafuate, na ukawapatie hekima na Roho yako Mtakatifu wawe na Roho Mtakatifu iwaongoze kulingana na mapenzi yako. Na ni katika jina la Yesu Kristo ninakuabudu jioni ya leo. Amen. Mubarikiwe, mubarikiwe wote. Ni hayo Mungu alinipa niweze nikawapatia. Be blessed. Amen.
Amen, amen.
Amen. Amen. Thank you so much, Mwalimu Lucy, for the great word. Thank you. The Bible tells us in John 3:16 that for God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. So we must believe in him. We must be saved for us to even inherit the kingdom. Salvation is a must for Christians, because in as much as you must deeds, but the salvation, you believe. Even in Acts 16:31, we find that believe on the Lord Jesus and you will get saved. Amen. So that is what we have for tonight. Thank you so much, everyone, for joining. I hope we've been the number our offering, our offer was so I think from there we can just live at our own pleasure. Yes. May the grace of our Lord Jesus Christ, God the Father, and the fellowship of the Holy Spirit be with you and forever.
Love of God, just and forever.
Amen. Amen. Amen.